Siku anaondoka. Niliposoma pale nilishangaa sana.
Eh, eh, mm,
Akasema sasa muda wetu umeisha, kwa hiyo inabidi wewe uondoke sasa na mtoto wako uende ukaanzishe maisha mengine.
eh, mapya huko huko.
Hiyo ilikuwa ni zamani sana.
Eh,
Watu walikuwa wanaachana. Lakini pia hata wakati nikawa nasoma pia sasa kwenye kitabu kile kile.
mm,
Napenda sana kusoma kitabu kile cha Bible.
mm, yeah, yeah, mm,
Napenda sana kusoma. Wakati nasoma habari za alipokuja Yesu, wanafunzi wake walimuuliza kwamba ni kwa sababu ipi mtu anaweza akamwacha labda akamwacha mpenzi wake.
mm, mm, mm,
Walimuuliza tu kwenye eneo hilo. Unajua watu wengi sana wanapenda hilo eneo.
yeah, eh, sana, eh,
Kwa hiyo akamuuliza hapo. Akawajibu, aliwaambia bwana, sababu zipo ambazo zinaweza kupelekea, lakini mimi nawashauri tu msiachane.
eh,
Kwa hiyo nikagundua kumbe hata zamani watu walikuwa wanaachana.
mm, wanaachana,
Kwa hiyo kuachana sio kitu kipya.
eh, yeah,
Sio kitu kipya, ni kitu ambacho kimekuwepo, lakini kitu ambacho tunatakiwa kujua sisi ni kwa nini inafika hapo.
mm,
Kwa sababu unakuta watu wengine wanaamua kuachana bila sababu, na mtu mwingine kwa sababu tu amekasirika tu anaamua kuondoka tu, labda walikuwa wanafanya biashara, biashara ilikuwa iko kwenye peak, yani iko kwenye mazingira mazuri kabisa, mtu anaamua tu kuondoka eti kwa sababu tu amechukia kitu fulani.
mm, mhm, mm. Yeah, mtu anaamua kuondoka, yeah, eh,
Sasa tunataka tujue kwamba ni nini kinachoweza kupelekea watu waweze kuachana, na je, kuna umuhimu wote wa kuachana?
mm. Na mi nafikiri kabla hujasema ni nini kinachopelekea watu kuachana, nakumbuka mara ya kwanza kabla tukiwa off air ulisema una sababu mbili za msingi, lakini kabla ya kwenda kwenye hizo sababu mbili, unadhani kuachana ni kitu kisichoepukika au kinaepukika?
Yes, na sababu mbili hasa. Naweza kusema kwamba majibu yote vyote viwili hivyo vinaweza vikawa sawa.
Eh, eh, okay.
Kuna mazingira ambayo yanaweza kupelekea kuachana iwe ni lazima.
Mm, kuachana. Okay.
Na
Hata kwenye ndoa?
hiyo ni sababu yangu ya pili. Kwenye sababu ya pili pale, hilo nafikiri nitalizungumzia sana, lakini huwa kuna mazingira yanaweza kupelekea kuachana iwe ni jambo la lazima.
Eh, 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 peleke. Eh, okay.
Japokuwa kwa ndugu zangu wa Kristo, mimi ni Mkristo, kwa ndugu zangu wa Kristo huwa haitakiwi.
Eh, mm, mm, okay.
Haitakiwi. Na ndio maana kwenye ile sababu ya kwanza nitajaribu kumuonyesha msikilizaji kwamba kabla hajaambatana na mtu ajiridhishe kwamba ni mtu sahihi.
Yeah. Eh, mm, mm,
Kwa sababu swala la kuachana japokuwa ni kitu ambacho wakati mwingine hakiepukiki, lakini huwa sio kitu ambacho ni cha lazima.
okay. Eh, aha.
So, kwa hiyo inapobidi kuachana huwa tunasema basi watu wagawane mali zao kama walikuwa wanafanya biashara, lakini kwenye eneo la ndoa,
Eh, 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 eh,
huwa haitakiwi.
eh.